Mambo vipi? Of course huko poa. Ni headline za Paula na mama yake Kajala. Paula amezua gumzo baada ya kuonekana video yake ya mahaba ikisambaa katika mitandao ya kijamii akiwa na mzee mzima Rayvanny, wanamuita Chui. Huyu Chui sasa hivi ameparamia sehemu ambapo hapastahili. Chui ameonekana yuko na mtoto ambaye ni Paula wakiwa katika mahaba mazito, na video hiyo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii, na Kajala ambaye ni mama yake na Paula amefunguka mazito baada ya kuona video hiyo. Kajala ameandika waraka mrefu sana unaohusu mambo ya mtoto wake. Ameanza kwa kusema hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Ameendelea kusema, lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea yananichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii, huwa namwachia Mungu tu. Ameendelea kusema hivi Kajala: ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lanchi na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake mwenyewe binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe. Wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi fanya chochote. Basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuogopi, hamuiogopi serikali? Anawauliza Rayvanny na Hamisa Mobetto. Akaendelea kusema Kajala, na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudeti na mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha. Haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo ilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Anauliza Kajala. Ameendelea kusema, nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoendelea kutokea ni kitu gani, au kama mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Anamuuliza Hamisa. Ameendelea kusema Kajala, nimeshikwa na bumbwazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hii pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake, leo hii ameharibiwa profaili zima. Je, mmefikiri maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto? Kuona video kama hizi zinasambaa mitandaoni, kama akiamua kujinyonga je? Anauliza Kajala. Amemaliza kwa kusema hivi, naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika ya juu inisaidie juu ya hili.
Akamaliza kwa kuweka kimoji cha kumshukuru Mungu. Hayo ni maneno ya Kajala, ameandika waraka huo kwa uchungu mkubwa sana baada ya kuona video hii ambayo umeiona hapo mwanzo, mtoto wake akiwa na Rayvanny wakijiachia tu katika mahaba, wala hakuna wasiwasi wowote, si Rayvanny si mwanae. Mwenyewe anadai kuwa mtoto wake alipewa pombe ndio maana alikuwa hivyo hajiwezi, lakini hapo unakitazama mwanae ndio ameshika simu hivyo wanajirekodi, na Rayvanny hana wasiwasi yoyote kama huyu ni mtoto. Sijui nini kitaendelea kutokea, lakini kwa bidada Hamisa Mobetto hakukaa kimya, akaamua bora afunguke na yeye asisingiziwe vitu ambavyo hakuvifanya. Hamisa amesema hivi: jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndiyo jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifike hukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya maneno, mimi ndiyo ninaweza kuwa damage control. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao haliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Ameendelea kusema Hamisa, nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako. Mimi mwenyewe soon after lunch, na huoni kama unaongea uongo hadharani bila woga? Hamisa anamuuliza Kajala. Ameendelea kusema, siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye hiyo video. Tukiangalia katika video na hapo inakuwa ni tofauti siku ambayo ametoka Paula na Hamisa na siku ambayo Paula yuko anajirekodi na Rayvanny, nywele zilikuwa ni tofauti. Hamisa kuishia hapo, ameendelea, naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama mfanyabiashara, mdau, balozi wa makampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na ni mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekea kwangu siku hii ya wapendanao, lakini zaidi ya yote from my nafikiri itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakinichafua jina langu kwa upuuzi wao. Hamisa Mobetto amemaliza kwa kusema hivyo. Hamisa ameona bora hajibu, maana mambo yote mabaya yamekuwa yakirudi kwa upande wake. Hiyo ni comment ya Hamisa Mobetto. Amekanusha na anaonekana ameumizwa na mambo hayo ambayo yanaendelea, maana shutuma zote zimerudi kwake. Lakini katika kitengo cha comment, watu wakaja na comment zao na kumwambia kuwa Kajala asilalamike, mtoto umleavyo ndivyo akoavyo. Wengine wakamwambia kuwa mtoto huyo umemharibu mwenyewe mapema, kuanza kumwachia ajiachie katika mtandao wa kijamii nini, mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili ambaye baba yake ni P-Funk, amehojiwa na kuonekana kwamba amesema yeye kwa upande wa Paula amemshinda, amemwachia mama yake aendelee naye, maana alimwambia mama yake asimuingize sana mtoto huyo katika mtandao wa kijamii, hamwache kwanza asome. Lakini mama yake yeye alitaka amwachie mtoto wake maisha ya uhuru. Yeye aliona kuwa ndo anampenda zaidi, kumbe anamtengenezea mazingira mabovu ambayo kama hayo sasa hivi amekwishaanza kuonekana yuko katika mahusiano na wasanii. Sasa hapo nini kitajiri zaidi, nini kitaendelea? Maana katika comment watu wanalalamika tu kwamba Kajala umemharibu mwenyewe mtoto wako, wengine wakimpa pole Kajala na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa Hamisa, Hamisa amekanusha hilo na kusema tu hata hizo nywele hapo ziko tofauti na siku aliyetoka naye yeye. Jamani, mambo ni mengi, hili ni zito sana kwa upande wa Kajala. Tusahau Kajala mwenyewe yuko zake katika mahaba mazito na mzee mzima Harmonize, na watu wakachomekeza hapo wakasema kuwa kwa hiyo Rayvanny anamuita Harmonize baba mkwe. Ni mambo tu hayo katika mitandao. Mimi acha niishie hapo. Naomba utume ujumbe wako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utatuma ujumbe wako. Nini mtazamo wako wewe? Unaonaje haya yanayoendelea? Unamshauri nini Kajala na mwanae ambaye ni Paula? Mimi ni Jacqueline Komba, hii ni Rau Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa heri.